Ndugu zangu, nataka niwaambie kwamba mafanikio yote watu wanayopata si kwa sababu ya bahati, hapana. Kuna kitu cha muhimu sana katika mtu kufanikisha ambao mtu inatakiwa azingatie sana. Kuna kitu kinaitwa nidhamu. Nidhamu hujenga mafanikio na sio bahati. Kuna watu wengi utakuta bwana mtu akifanikisha anakuwa anasema ana bahati. Ndiyo, bahati huja mara moja na inaweza ikakupandisha kipindi kimoja, lakini ukiwa na nidhamu, nidhamu huwa inasaidia kwa mtu kubaki kwenye ile level kwa muda mrefu sana. Nataka nikwambie kwamba ndugu yangu, katika maisha tunayoishi, kila hatua unayoipiga yaweza kukuandalia njia ya wewe kuweza kufika kwenye mafanikio. Unavyoamka kila siku asubuhi, unavyojifunza mambo mapya, unaposoma vitabu, unavyotumia muda wako, hatua kidogo kidogo hizo zaweza kukusaidia na kufungua njia ya wewe kuweza kufika kwenye mafanikio. Kuna watu wengi wamefanikisha katika dunia hii, si kwa sababu wana bahati, lakini kwa sababu wana nidhamu. Na kuna misingi ambayo nidhamu huwa inaweka. Ni lazima uwe mtu mwenye uko na subira, uwe na uthabiti na hata msimamo. Hiyo ni misingi yaweza kukusaidia wewe kuweza kupiga hatua ya mafanikio katika maisha yako. Usitegemee sana bahati, maana bahati huwa inakuja mara moja. Lakini ukiwa na nidhamu, ndugu yangu, kwa kila kitu unachokifanya katika maisha yako, waweza kupiga hatua mbele. Na wewe unaweza weka nidhamu katika mambo yote unayofanya, utapiga hatua na utafanikisha katika mafanikio ya mtu. Ukiweka nidhamu ni bora zaidi kuliko kutegemea bahati. Bahati huja mara moja tu, lakini ukipanga nidhamu katika mambo yako utaweza kufanikisha. Na kama unaamini kwamba nidhamu hujenga mafanikio na sio bahati, weka maoni yako hapo na tuweze kujua. Asante sana, na matumaini kwamba Mungu ataenda kutubariki wote. Amena.